Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, shirika la chakula na kilimo duniani FAO lapigia chepuo mlo asili wa Mediterania. Raia wa Colombia wanaowakirimu wa Venezuela wasema kitendo cha upendo na uwepo wa wakimbizi hao umebadili maisha yao. Na mashinani basi leo tunaangazia jinsi Burkina Faso inavyohakikisha huduma za afya kwa wote. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi ni kusalimu leo Jumatano ya Septemba 18 mwaka 2019. Tuanze basi habari zetu kwa kina, tukikuchambulia moja baada ya nyingine. Shirika la chakula na kilimo duniani FAO kwa kushirikiana na serikali ya Italia wanapigia chepuo umuhimu wa mlo wa asili wa Mediterania kama njia mojawapo ya kujenga afya bora kwa walaji. Grace Kaneiya na taarifa kamili.
Katika taarifa yao iliyotolewa leo, wadau hao wamesema hulka na utamaduni wa kuhifadhi vyakula vya asili ni muhimu sana katika kufikia malengo ya maendeleo endelevu SDGs. Wameongeza kuwa fursa kwa wote kuweza kupata lishe bora kama mlo wa Mediterania ni kichocheo cha kutimiza ajenda ya mwaka 2030 na mlo huo unapaswa kuchagizwa na kulindwa. Ujumbe huo umetolewa kwenye tukio maalum la leo lililoandaliwa na FAO na serikali ya Italia kwa lengo la kuongeza uelewa kuhusu mlo wa Mediterania na kuelimisha ni jinsi gani unaweza kusaidia kufikia SDGs. Tukio hilo ambalo ni la kwanza katika mfululizo wa matukio yatakayojikita na masuala ya mlo wa Mediterania limejikita zaidi katika asili, historia, utamaduni na muundo wa mlo wa Mediterania na pia misingi inayoambatana na mlo huo. Tukio hilo limewaleta pamoja wataalamu wa mlo wa Mediterania kuanzia wataalamu wa masuala ya chakula na viumbe, wataalamu wa lishe, wawakilishi wa serikali ya Italia, mashirika ya Umoja wa Mataifa na wanazuoni ambao wamesisitiza kwamba kuendeleza utamaduni, vyakula vya asili na uzalishaji wa vyakula hivyo vitazisaidia nchi nyingi kupiga hatua katika utekelezaji wa SDGs. Mlo wa Mediterania unachagiza uzalishaji wa vyakula kwa asili na mfumo wa matumizi yake. Pia unapigia chepuo mfumo wa matumizi ya mlo huo, kilimo endelevu, kulinda mazingira na una kiasi kidogo sana cha uchafuzi wa mazingira, amesema mkurugenzi mkuu wa FAO Qu Dongyu kwenye tukio hilo lililofanyika kwenye makao makuu ya FAO mjini Roma. Mkuu huyo wa FAO pia ameonya kwamba mlo wa Mediterania kama ilivyo mingi ya asili kote duniani inaanza kutoweka kutokana na watu kukumbatia hulka za kisasa za ulaji, wakitegemea sasa mlo rahisi kutengenezwa, chaguo linalotolewa na maduka mengi ya chakula na wauzaji wa vyakula vilivyoandaliwa kwa muda mrefu na kuhifadhiwa. Ameongeza kwamba
With a more disposable income, less time to prepare family meals, consumers, especially in urban area, increasingly rely on the easy eating.
Huku kukiwa na ongezeko la pato katika familia na muda mfupi wa kuandaa chakula, walaji hususan katika maeneo ya mijini wanategemea mlo wa haraka.
So population growth, globalization, urbanization, economic pressure are causing change in our food system, diet and consumption patterns.
Kwa hiyo ongezeko la idadi ya watu, ukuaji wa miji na shinikizo la kiuchumi kunachangia katika mabadiliko ya mifumo ya chakula na mlo na ulaji.
Economic pressure are causing change in our food system, diet and consumption patterns.
Hali hiyo inaongeza hatari itokanayo na mabadiliko ya mlo ambayo inasababisha magonjwa na vifo.
This change in turn gives rise to dietary risk factors, which we among the major cause of disease and death for human beings.
Kwa mantiki hiyo, hatua ya kuunga mkono na kupendekeza milo ya kitamaduni, kwa mfano mlo wa Kimediteranea, inaungwa mkono.
For this reason, the efforts and initiative protected and supporting traditional health diets such as Mediterranean diet are to be recommended.
Mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa katika masuala ya kupunguza athari za majanga Mami Mizutori hii leo ametoa wito wa kuwepo malengo makubwa katika sekta ya ujenzi kuhakikisha kuwa miundombinu muhimu itastahili na kustahimili athari za majanga mazingira ambayo amesababisha watu milioni 7 kuhama mwaka huu pekee. Flora Nducha na maelezo kamili.
Katika taarifa iliyotolewa leo mjini Geneva, Uswisi, Bi Mizutori amesema kuna ushahidi ulio wazi kwa mahitaji ya kibinadamu yanachochewa na majanga ya mabadiliko ya tabia nchi na ni makubwa kuliko uwezo wa jamii ya watoa misaada Kuweza kuitikia mahitaji yote. Amesema kuwa takribani dola trilioni 90 zitawekezwa katika miundombinu ifikapo mwaka 2030, akisema kuwa ikiwa wataweka miundombinu ya kudumu itakuwa ni fursa kubwa ya kuzuia athari mpya za majanga, itaongeza uwezekano wa kumaliza umasikini kwenye nchi za kipato cha chini na cha wastani kwa kupunguza hasara za kiuchumi. Bi Mizutori amesema kuwa tayari mwaka huu watu wengi wamepoteza maisha na uharibifu mkubwa wa mali umeshuhudiwa kutokana na majanga ya hali ya hewa kote duniani, kuanzia visiwa vya Bahama hadi Msumbiji, India na Bangladeshi, akiongeza kuwa athari za majanga ya asili huwa ni mbaya zaidi kutokana na ukosefu wa umakini wakati wa ujenzi. Amesisitiza kuwa ni lazima kujenga kitu cha kudumu, ikimaanisha kuelewa athari kwa undani zaidi kuliko awali ili kuweza kuishi kulingana na athari za gesi chafuzi katika mifumo ya hali ya hewa kote duniani. Hii inachangia kutokea mawimbi hatari, mafuriko, viwango vya juu vya joto na umasikini na njaa inayosababishwa na ukame, ameongeza Bi Mizutori. Siku ya kimataifa kukabiliana na majanga inaadhimishwa kila mwaka tarehe 13 ya mwezi Oktoba, na mwaka huu kauli mbiu ni kujenga kitu kilicho cha kudumu.
Punde basi ni mashinani, ambapo leo tuko nchini Burkina Faso katika kuhakikisha huduma za afya kwa wote, hususan makahaba.
The people of the world do not want half measures or empty promises. Let us use the World Gathering in September to ratchet up the ambition and highlight the imperative of inclusion. World leaders will gather here for a series of critical meetings. And together, let us kickstart a decade of delivery and action for people and planet.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Na mimi ni Assumpta Massoi. Kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala kwa kina zaidi. Tunasonga mbele. Baadhi ya raia wa Colombia waliofungua milango ya nyumba zao ili kukirimu raia wa Venezuela wanaokimbia madhila nchini mwao wamesema kile wanachofanya si sadaka bali ni kitendo cha upendo, na uwepo wa wakimbizi hao umebadili maisha yao, kama anavyosimulia Arnold Kayanda.
Con tu nombre.
Kutana na Malta Duke, Mkolombia mkazi wa Pamplona ambaye nyumba yake ameigeuza hostel kwa ajili ya Wavenezuela wanaomiminika nchini Colombia wakikimbia hali duni ya maisha nchini mwao. Malta anasema siku moja usiku aliamua kuwasaidia Wavenezuela baada ya kuwaona wamesongamana kwenye daraja moja mbele ya nyumba yake huku wakiwa wamenyeshewa mvua. Anasema yeye na mumewe waliamua kugeuza gereji ya gari lao kuwa makazi ya wakimbizi hao, wakiwapatia mikeka na blanketi. Wakimbizi hao wake kwa waume, vijana na watoto ambao wametembea kilomita 70 kutoka mpakani, wanakirimiwa malazi na chakula bila gharama yoyote, na kwa usiku mmoja idadi yao kwenye hosteli hii ya Malta ni takriban 100. Malta ambaye ametoa huduma hii kwa miaka miwili sasa anasema
Mi casa desapareció la sala, el comedor.
Sebule yangu, eneo la kulia chakula na jiko vyote vimetoweka.
En la cocina había muchísima gente y eso es casi todos los días, que tengo que ocupar cualquier espacio en mi casa para no dejar una mujer o un niño afuera, en la calle, a la intemperie.
Kuna watu wengi sana na hivyo lazima tutumie nyumba nzima kuhakikisha hakuna mwanamke au mtoto anasalia nje kwenye baridi. Hatuna siku ya mapumziko, mwaka mzima tunafanya kazi.
Vamos de diciembre a diciembre.
Malta mwenyewe anahaha ili kuweza kukimu mahitaji yake, lakini hilo halimzuii kusaidia Wavenezuela akisema.
Lo que más me impulsa es de ver que son niños muy vulnerables, niños muy pequeñitos, mujeres recién dadas a luz, mujeres que traen niños prematuros, enfermos, niñas con niños, y que nadie les dé una mano, que nadie les dé un alimento.
Kile kilichonitia motisha zaidi ni kuona watoto, wengine wachanga zaidi na walio hatarini pamoja na wanawake ambao ndio kwanza wamejifungua na wanawake wenye watoto njiti au wagonjwa. Hakuna mtu anawasaidia, hakuna mtu anawapatia chakula. Siwezi kuelewa.
O sea, para mí
Watu wengi wana uwezo wa kusaidia lakini hawafanyi hivyo.
inaudito porque mucha gente tiene cómo hacerlo y no lo hacen.
Marta katika video hii ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi anamalizia simulizi yake.
Hago como un sacrificio, de verdad que lo hago con mucho cariño, con convicción, y no sé si algún día ya no están.
Anasema haoni hicho afanyacho kuwa ni sadaka ya kipekee, bali anafanya kwa upendo na ana uhakika kwamba siku moja wakimbizi hao wasipokuwepo Atajisikia mpweke na kwamba hali hiyo ya kuwakirimu imebadili maisha yake.
Creo que me iré a sentir un poco sola.
Na sasa basi ni mashinani, tunaungana na Charles Some kutoka asasi ya kiraia Coalition Plus inayoshirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na masuala ya ukimwi UNAIDS kuyafikia makundi yaliyo hatarini zaidi nchini Burkina Faso kwenye maambukizi ya VVU hususan makahaba.
Au vu de la nature
Linapokuja suala la virusi vya HIV, kiwango cha maambukizi kiko juu kwa baadhi ya makundi kwenye jamii, hasa wanaofanya biashara ya ngono au makahaba, kwa sababu ya unyanyapaa na ubaguzi. Mara nyingi wanajificha na kuwa vigumu kupata fursa za huduma za afya, hawaji kwetu. Hivyo tulikuja na ubunifu wa kuwafuata wakati wa usiku katika maeneo wanakoendesha biashara ya ukahaba, na tumeweza kuwafikia wanaojificha na wale wanaosita kuja kufanyiwa uchunguzi wa afya zao.
À fréquenter les centres de santé.
Shukrani sana Charles Some kwa ujumbe huo, na hadi hapo ndo natamatisha habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Tukutane tena kesho kwa habari na makala zaidi. Tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zaidi, lakini halikadhalika subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka New York.